Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini moja kati ya mambo tuliyokuwa nayo wakati huu tunamjadili Rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye mara kadhaa amekuwa akisitisha safari hasa katika mikutano ya kimataifa pale ambapo Urusi inatakiwa kuelekea katika mikutano hiyo ya kimataifa, na mara kadhaa huwa amekuwa akimwagiza waziri wake wa masuala ya kigeni Sergei Lavrov. Je, rais huyo wa Urusi amekuwa akiogopa kukutana na maadui zake kwa sababu tu ya kwamba ana kesi katika mahakama ya uhalifu wa kivita ya ICC? Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Rais wa Urusi Vladimir Putin tangu kuanza kwa vita vyake huko nchini Ukraine ambavyo ameviita ni operesheni maalum ya kijeshi anayoiendesha huko nchini Ukraine, akitoka mara kwa mara kuelekea katika mataifa mbalimbali kwa kufanya ziara. Hii inadaiwa kwamba ni kutokana na kesi yake ya ICC. Lakini wakati huu ni wakati ambapo baadhi ya maeneo amekuwa akielekea huko, na inatajwa kwamba amekuwa akielekea hasa katika mataifa ambayo amekuwa na ushirika nayo. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin wakati huu anamwagiza tena kiongozi ama waziri wake wa masuala ya kigeni na mwanadiplomasia Sergei Lavrov kuelekea nchini Brazil kwa ajili ya mkutano wa G20. Lavrov anaongoza ujumbe wa Urusi kwenye mkutano wa G20 badala ya Putin kwa kuzingatia uwezekano wa kuwekwa kizuizini. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ataongoza ujumbe wa Moscow kwenye mkutano wa kilele wa kundi la 20 G20 badala ya Rais Vladimir Putin. Shirika la habari la serikali ya Urusi TASS limeripoti likimnukuu balozi wa Urusi Marat Berdiev. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC mnamo Machi 2023 ilitoa hati ya kukamatwa kwa Putin kutokana na jukumu lake la kuwafukuza watoto wa Ukraine. Brazil ni sehemu ya mkataba wa Roma wa ICC na kwa hivyo inahitajika kumzuilia Putin ikiwa ataingia nchini. Brazil awali ilitoa mwaliko wa kawaida kwa Putin kwa mkutano huo ambao utawakutanisha wakuu wa mataifa ya G20 mjini Rio de Janeiro mnamo Novemba 18 hadi 19. Ina maana hii itafanyika wiki ijayo. Mnamo Oktoba, Putin alisema hatahudhuria mkutano wa kilele wa Rio de Janeiro akidai kuwa hataki kuvuruga kazi ya kawaida ya kongamano. Hii ni moja kati ya sababu alizokuwa akizitaja, lakini sababu kuu ambayo amekuwa akiitaja ni kutokana na shughuli za kitaifa pamoja na vita vinavyoendelea kati yake na Ukraine. Lakini wachambuzi wa mambo wameenda mbali kusema kwamba Putin amekuwa mwoga kukamatwa na ICC, ingawa ni moja kati ya watu wanaojiamini mno, hasa pale anapotoa hotuba zake za vitisho, hasa kwa mataifa ya Magharibi. Urusi sio mwanachama wa ICC, lakini mataifa ambayo ni wanachama wa ICC yameagizwa kumkamata. Mwaka 2023 katika mkutano wa BRICS uliofanyika nchini Afrika Kusini, alitaka kuhudhuria mkutano huo lakini akasitisha kuhudhuria mkutano huo. Hata hivyo, Bwana Putin anaona kwamba si lazima kufika katika mikutano hiyo, na mara kwa mara amekuwa akiwakilishwa na Bwana Lavrov, waziri wake wa masuala ya kigeni. Mwaka 2022 katika mkutano wa G20 uliofanyika huko Indonesia hakuhudhuria pia, lakini aliwakilishwa na waziri wake wa ulinzi Sergei Lavrov. Sababu kubwa ni ile ile, ni sababu ya ICC. Lavrov amemwakilisha Putin mara kwa mara katika matukio yanayohusiana na viongozi wa dunia, ikiwa ni pamoja na vikao vya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na mkutano wa kilele wa G20 mwaka uliopita uliofanyika huko India. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alisema mnamo Septemba mwaka 2023 kwamba uamuzi wa kumweka kizuizini Putin katika G20 utaachwa kwa mahakama ya nchi yake. Putin alitembelea Mongolia, nchi mwanachama wa ICC, mwezi Septemba mwaka huu, ziara yake kama hiyo tangu hati yake ya kukamatwa ilipotangazwa hadharani. Licha ya wajibu wa Mongolia chini ya sheria ya kimataifa ya kumkamata Putin, rais huyo wa Urusi alikaribishwa kwa furaha Ulaanbaatar. Wabunge wa Ukraine walielezea ziara ya Putin ya Mongolia kama uchokozi iliyopangwa vyema na iliyomaanisha kuonyesha kutojali kwake kwa utawala wa sheria. Lakini pia Putin wakati akielekea huko Mongolia, wengi walifikiria kwamba pengine ndio wakati sahihi wa ICC kumkamata, lakini kilichotokea ni kwamba Mongolia ilimkaribisha Bwana Putin wala hakukutwa na jambo lolote la kutaka kumkamata, na wengi wakatafakari kwamba pengine Hili ni jambo ambalo Mongolia na Urusi walilipanga na kutaka kuionyesha dunia kwamba hakuna ambaye anaweza kumkamata Bwana Vladimir Putin. Lakini kwa kutafakari, je, ICC ina uwezo wa kumkamata Putin? Utawala wa Urusi pamoja na namna ambavyo uliendesha tangu historia ya kale ni utawala ambao umeweza kuhakikisha unawalinda viongozi wake. Utawala huu ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa na uhasama hasa na nchi za NATO na nchi za Magharibi kwa ujumla, ni utawala ambao umekuwa makini mno hasa juu ya viongozi wake wa kitaifa. Wakati huu utawala huu unamlinda sana Bwana Vladimir Putin, na kwa namna moja ama nyingine Putin mwenyewe inadaiwa kwamba kuna wakati anahitaji yeye mwenyewe kuelekea katika baadhi ya mataifa, lakini uchunguzi wa ujasusi wa taifa hilo wakati mwingine unakumbuka kwamba huenda kukatokea tafrani baina ya viongozi katika maeneo hayo, au pengine maeneo hayo yanayopaswa kuelekea kukawa hakuna ulinzi ulioimarika. Ndio maana Bwana Putin mara nyingi huwa anaachana na ziara hizo. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment kuona ni kwa nini Vladimir Putin haelekei katika ziara za kimataifa na badala yake kuwakilishwa na waziri wake wa masuala ya kigeni Bwana Sergei Lavrov. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.